Ili uyatambue mambo ya rohoni. Mtu wa rohoni uyatambua mambo yote. Kwa hiyo maanake Mungu amekupa sikio la rohoni na amekupa macho ya rohoni ili uweze kutambua kwenye kipindi kile Mungu anazungumza kitu gani, kwenye majira yale Mungu anazungumza kitu gani, kwa sababu hana namna nyingine ya kukusaidia isipokuwa amekuletea mafunuo dhahiri au amekutumia neno. Na hiyo ndio Mungu tunayemtumikia, hana njia nyingine. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza, alisema na manabii kwa njia nyingi, kwa njia ya ndoto alisema nao. Alisema na manabii kwa njia ya ndoto, tena katika sehemu nyingi na kwa namna nyingi. Lakini Biblia inasema kwamba mwisho wa siku hizi amesema na sisi kupitia mwana aliyemweka kuwa mrithi wa vyote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa nafsi yake, chapa ya nafsi yake, amevibeba vyote kwa uwezo wa neno lake. He upholding everything by the word or through the word of his power. Amebeba vyote katika uwezo wa neno lake. Kwa maana yake vitu vyote Mungu amevibeba katika uwezo wa nini? Wa neno. Sauti ya Mungu unaitaka kwenye kila majira, na ukikosa kwa yale majira umekwama. Siku moja nilikuwa naomba usiku wa manane, saa 8 ya usiku. Nikiwa naomba, sauti ya Mungu ikaja ikaniambia hivi, unajua nini maana stagnation? Nikamwambia Roho Mtakatifu, sijui nini maana stagnation, nifundishe. Kwa sababu najua stagnation ni mtu amekwama, haendi. Mungu akaniambia kwamba stagnation, ukiona mtu amekwama mahali, maana yake ameacha kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo nini maana kukwama? Kukwama mahali maana yake ni kuacha kule. Nisikilize, kukwama mahali sio wachawi wamekuja nyumbani kwako. Kukwama mahali sio mapepo yamekuzuia. Kukwama mahali ni mtu ameacha kulisikia neno. Kwa maana yake ukiacha kulisikia neno la Mungu kwa majira fulani, ujue umekwama haswa. Umekwama na uko serious, umekwama. Very important. Waibrania sura ile ya 4 mstari wa 13. Nataka nizungumze kitu hapo. Sauti ya Mungu ni urithi wa mtoto wa Mungu. Ukikosa hiyo maana yake unaishi kwenye laana. Naomba nirudie sentensi ambayo ni ngumu, sio nzuri sana. Naomba nirudie. Naomba nirudie, ni ngumu, sio nzuri sana. Kama una mwezi mzima hujasikia sauti ya Mungu, maana yake consequence yake kuna kalaana kanafanya kazi juu yako. Maana yake mtu yote ambaye anaishi kwenye baraka, sauti ya Mungu iko available kwake. Kwa hiyo maana yake kama usikii chochote una shida. Ni au unapaswa kuwekewa mikono au usaidiwe. Ni laana kutokuisikia sauti ya Mungu, ili kusudiwa uisikie kila wakati. Nisikilize kwa umakini wote kama unaweza kunisikiliza. Kama unaweza kufocus, jitahidi kufocus. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12, nafikiri nimesema hivyo. Na yeah, okay. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyoko ndani yake. Angalia kinachoendelea. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Naomba kitabu cha Amplified Classic kama naweza kuipata. Kama ana display anaifahamu hiyo Amplified Classic. Maana ni jambo moja ku display, ni jambo jingine ku For the word that God speaks, mimi napenda ilivyoandikwa. For the word that God speaks is alive. Is alive. Unajua nikisema it is alive haina maana kwamba lina uhai na nyo lategemea uhai ili lipumue. Is alive maana yake ni uhai wenyewe. It's life to itself. Kwa hiyo maana yake ili wish unalitaka. Alafu operative. Operative maana yake lafanya kazi, haijalala. Kwa maana yake ili uoperative, ili wanafanya kazi, usio umelala, unalitaka. Alafu kingine energizing, linatoa nguvu, linafua nguvu manake. Kwa manake ili mtu awe na nguvu mpya ndani ya majira fulani analitaka. Alafu effective, linafanya kazi. It is sharper than any two-edged sword, penetrating to the dividing lines of breath of life, soul and immortal spirit. Nitaka tu ya maneno ya jua ni ya muhimu sana. Alafu kienda pale chini, exposing, sifting and analyzing, judging the very thought and purposes of the heart. Unalitaka. Mwambie jirani yako, Mungu anaposema. Nisaidie kuandika maneno yafuatavyo. Mungu anaposema sauti yake ni tofauti na sauti nyingine. Lazima uitofautishe sauti ya Mungu na kelele zilizoko duniani. Sauti ya Mungu ni tofauti na kelele zilizoko duniani. Mungu anaposema sauti yake ni tofauti na sauti nyingine.
Sauti ya Mungu imebeba uzito wa milele, heavyweight. Huwezi kuifanisha sauti ya Mungu na kelele zilizoko duniani. Huwezi kuifanisha sauti ya Mungu na wanasiasa, unakosea mahesabu. Huwezi kuifanisha sauti ya Mungu na viongozi wa serikali za kidunia. Huwezi kuifanisha sauti ya Mungu na sauti ya Trump, hata kama anaongoza taifa kubwa duniani. Huwezi kuifanisha sauti ya Mungu na sauti ya Netanyahu, sijui mnamuita. Huwezi kuifanisha sauti ya Mungu na Putin, kwa sababu mnawasikia mno kana kwamba yani dunia hii inataka hizo sauti ili dunia iwepo au dunia iende. No, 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 no. Sauti ya Mungu ina uzito mwingi sana rohoni, tofauti na hizi sauti. Lazima utofautishe sauti ya Mungu na makelele yaliyoko duniani. Duniani pana makelele mengi sana, lakini sauti ya Mungu ina uzito wa tofauti. Nataka uangalie kitabu cha Zaburi sura 29. Sauti ya Mungu ina uzito wa tofauti. Ndio maana ni kosa kumpambanisha mtumishi wa Mungu mwenye sauti ya Mungu na mtu wa kawaida. Sauti ya Mungu ina uzito wa tofauti. Angalia, ukitaka kujua uzito wa sauti ya Mungu, angalia Zaburi sura 29. Kuanzia mstari kama wa 3 hivi. Utaona kitu tofauti hapo. Biblia inasema hivi, sauti ya Bwana i juu ya maji. Kwa hata kama maji yatarage, hata kama maji yatapiga kelele, yatafuka, yatarudi juu, lakini sauti ya Bwana haikai ndani ya maji na yenyewe inaruka na maji namna hii. Sauti ya Mungu iko juu ya maji. Maana yake anaporuka juu, that is Jesus to himself, kwa sababu alikuwa anatembea juu ya maji. Maombi alipokuwa na rage, anatembea juu ya maji. Pokea neema ya kutembea juu ya maji miezi 6 ijayo. Kama unaamini sema amen. Ndio Yesu huyo. Alikuwa anatembea juu ya maji kana kwamba hakuna mawimbi, kana kwamba hakuna dhoruba. Sauti ya Bwana iko juu ya maji. Makelele yatakuja mengi, dhoruba zitakuja nyingi, lakini sauti ya Mungu ikitoka tu, ujue iko juu ya dhoruba, iko juu ya kelele. Si unajiona uko juu ya dhoruba sita ijayo, unajiona uko juu ya kelele, unajiona uko juu ya changamoto, unaniona uko juu ya vinavyoogopesha wengine. Kuna wengine wananishangaa, kuna wengine wananielewa, kuna wengine wanajitahidi kunielewa. Wewe sema tu amen, itaingia yenyewe.